KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mimi kwa jina naitwa Alex Msama, ni mkurugenzi wa Msama Promotions, pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Namfahamu marehemu Job Ndugai kwa muda mrefu sana, takriban miaka 25 namfahamu. Ni rafiki yangu, nimefanya kazi naye nyingi tu, na mimi ni mmoja ambaye nimehuzunika sana na kifo chake kwa sababu ni rafiki yangu.
Watumishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida
Yaani ninapozungumza rafiki yangu ni rafiki yangu, tunafahamiana.
wakiongozwa na katibu tawala wa wilaya ya Singida.
Ninaposema kwamba tunafahamiana zaidi ya miaka 25 ni kwamba tunafahamiana ni muda mzuri.
Watumishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida.
Tumefanya kazi naye nyingi tu na tumeshirikiana katika mambo mbalimbali kuanzia kwenye siasa mpaka hata kwenye huduma hii ya Injili, na pia tumeshirikiana naye pia. Kwa hiyo nimeguswa, ndio maana nimetoka Dar es Salaam kuja huku kuja kuhakikisha kwamba ninamzika rafiki yangu, kuhakikisha kwamba ninashiriki kwenye ibada hii ya mazishi na kuhakikisha kwamba nashiriki kwenye safari yake ya mwisho kuja kumzika hapa Dodoma. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwepo hapa, pia namshukuru Mungu kwa kuona kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu wa watu, ni maelfu na maelfu ameshiriki kuanzia nyumbani, kanisani, maeneo yote ambayo nimekwenda. Nimeona jinsi ushirikiano alikuwa nao na watu. Kusema kweli, alikuwa anaishi na watu vizuri. Huwezi kupendwa na wote, ndio dunia ilivyo. Hata Bwana Yesu alivyokuja hakupendwa na wote. Kwa hiyo naye ni mwanadamu, kwa hiyo huwezi kupendwa na wote, lakini kwa asilimia kubwa nimeona anapendwa na watu wengi sana, na imeonekana kwamba ameshirikiana na watu vizuri.
Asante sana.
Pia nimeenda katika eneo lake alikuwa akiishi, hasa jimboni kwake. Kusema kweli nimeona maendeleo nikirudisha nyuma kipindi cha nyuma miaka 20 iliyopita na sasa hivi nilivyokwenda, kusema kweli kumebadilika sana, kumebadilika mno katika jimbo la Kongwa, kumebadilika mno.
Niwaalike mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kongwa, mwenyekiti wa halmashauri, katibu wa CCM wa wilaya, tafadhali tunawaalika kwa ajili ya kuweka shada
Barabara zote zina lami, maendeleo makubwa. Yani kusema kweli ni tofauti ukiichukulia Kongwa ya miaka ile 25 nyuma na ukiangalia sasa hivi. Mtu yote ambaye atasema akainua kinywa chake akasema mbunge Ndugai Mheshimiwa Ndugai hakufanya kitu, kusema kweli huyu mtu atakuwa ni mtu wa ajabu na hata watu watamshangaa.
Watafuatiwa na watumishi wa CCM makao makuu Dodoma.
Amefanya mambo makubwa katika jimbo lake, ni lami kwa lami kutoka kila, yani nimetoka Dodoma mjini mpaka eneo lake lote na nazunguka ni lami kwa lami.
Na mwisho kabisa, watumishi wa Bunge tujiandae. Wengine marafiki, ndugu na jamaa, tutaendelea baada ya kukamilisha ratiba ya viongozi.
Kusema kweli kwa hilo ameacha alama kubwa sana katika jimbo lake la Kongwa.
Tutaendelea, yako mengi, tutaendelea kuweka baada ya kukamilisha ratiba ya viongozi.
Na pia nashukuru pia kwa wakazi wa Kongwa waliotoa ushirikiano kwenye msiba huu.
Watumishi wa Bunge,
Pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, imefanya kazi kubwa sana kusimamia msiba, shughuli zote za msiba kuanzia nyumbani kwenda kanisani kuja mpaka huku.
CCM makao makuu mmeita watumishi wa CCM makao makuu Dodoma. Baada ya watumishi wa Bunge tutamalizia na watumishi wa CCM makao makuu Dodoma.
Nimeona kusema kweli serikali ya Mama Samia ilikuwa imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ndugu yetu Job Ndugai anazikwa kwa heshima, anazikwa kwa heshima kubwa, na nimeona kweli serikali imefanya kazi kubwa, imesimamia kila upande. Haistahili lawama, inastahili pongezi kwa kazi nzuri chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Ni kazi kubwa iliyofanyika. Nimeona pia hata askari polisi wamefanya kazi kubwa katika eneo hili kuhakikisha usalama unakuwa mzuri na eneo limekuwa na usalama wa hali ya juu. Nipongeze serikali, hongera sana serikali ya Samia, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya kuweza kumuhifadhi na kumzika mpendwa wetu, ndugu yetu
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa nimwalike Katibu wa Bunge ndugu Baraka Ildephonse Leonard kwa ajili ya kusoma.
Mheshimiwa Spika mstaafu Job Ndugai.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.